Ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Shebi, kama kawaida fresh.
Bana, mambo vipi? Unyama mwingi? Ubaya ubwela baba?
Season 2.
Si ndio hii tunaimalizia sasa.
Hii inamaliziwa hii.
Ubaya ubwela haiwezi kuisha bila kuchukua Premier League.
Lazima kwanza tuchukue.
Kwa hiyo tunachukua hii afu tunaifunika rasmi sasa ubaya ubwela sasa. Tunaanza na mambo mengine mapya sasa.
Shebi, mimi nataka tuangazie kwenye eneo moja la Simba Sport Club, manake minong'ono imekuwa ni mingi sana. Nataka tuangazie kwenye eneo la namba 10 na tumwangazie Feisal Salum Feitoto. Nataka tustiki hapo tu na kwa namna Simba Sport Club inavyocheza, na jana nilipata wasaa wa kukaa na management ya upande wa pili juu ya mchezaji Feisal Salum Feitoto. Kuna baadhi ya vitu alinigusia vya ndani. Mimi nataka tumtazame Feisal ambao sasa hivi ndio anaongoza akiwa na mabao 14 ikisalia michezo mitano kutamatisha kwa msimu. Anahusishwa na Simba Sport Club. Tumwangalie kwenye eneo anaoenda kucheza as namba 10. Tukija pale Simba Sport Club kuna Clatous Chota Chama tayari na ufalme wake. Kulikuwa kuna Neo Maema ambaye alikuwa anapata nafasi, la sasa hivi wamemrudisha chini kucheza kama kiungo mchezeshaji. Tumwangazie Fei na Simba Sport Club namna inavyocheza kwa jicho la kishabiki zaidi.
Hatuwezi kumzungumzia Fei kwa jicho la kishabiki. Fei ni mmoja kati ya midfield bora sasa kwenye ligi yetu ya ndani. Sasa unavyomtaja kwanza lazima utulize akili kwanza, kwa sababu tunazungumza viungo bora kaka.
Na.
Huwezi ukamtaja Fei kama unavyomtaja Okello, kama unavyomtaja Stefan Kiazizi ama kina Pacome Zouzoua hawa.
Na.
Kwa sababu wao wote kawacha. Feisal Salum Feitoto ni kiungo ambaye binafsi hakuna timu kwenye ukanda huu wa CECAFA ambao nafikiri akienda hatakuwa na impact nayo timu.
Hakuna timu,
Ukanda wa CECAFA ambayo akiingia Feitoto hatakuwa na faida.
kila timu anaingia moja kwa moja.
Kama kuna timu hataingia moja kwa moja, ila atakuwa ni super sub. Na hazidi timu mbili. Labda hazidi, itakuwa ni timu moja nafikiri.
Na timu hiyo ni
Ni Mamelodi Sundowns peke yake. Yaani akienda pale atakuwa anaingia na kutoka.
na kutoka.
Akija Simba nafikiri atacheza na Chama, atakuwa ni watawala wale pale juu. Atacheza namba 10 na namba 8.
Kocha atarudi chini au
Fei atacheza chini. Fei anakaba, ana spidi, anapiga chenga, anapiga pasi. Nafikiri Fei amekamilika zaidi ya Chama.
Fei amekamilika?
Zaidi ya Chama. Chama ni bora zaidi ya Feitoto kwenye eneo moja tu la maamuzi. Tunavyokuwa kwenye engo ya mwisho wa mpinzani, maamuzi ama pasi za mwisho, ama unaliendeaje goli. Nafikiri Chama ni bora zaidi ya Fei. Ila kwa faida kiwanjani Fei ni bora zaidi ya Chama.
Anakopa vitu vingi sana Fei.
Kwa sababu Fei atakaba, Fei atakimbiza timu, atapiga mashuti nje ya 18, atapiga ndani, anapiga chenga, anapiga pasi, anafunga. Kila dara amekamilika Feitoto. Lakini pia hata power pia ana nguvu kuliko Chama. Kwa kama akija Simba Fei atacheza chini.
Kwa hiyo anakuja anacheza chini pale.
Kwa hiyo unakuwa na maestro namba 8 pale. Halafu juu una mtaalamu pale. Chini unakuwa na kiungo mmoja wa nguvu kukaba pale. Timu inaenda ya.
Amrahisishie kazi.
Siku Chama inabidi apumzike, anamaliza juu Feitoto. Akienda Yanga Afrika lazima namba 10 pale. Hakuna sehemu utamweka benchi Yanga, utaanzaje kwanza?
Kumweka benchi Fei.
Nani Fei? Hakuna namna. Lakini faida ya pili ya Feitoto ni mchezaji ambaye si wa kupanda na kushuka. Kwa nini nimekwambia ni bora kuliko Okello, kuliko kina Pacome, kuliko kina nani Aziz Ki? Ukimwangalia Fei kutoka 2019 mpaka sasa hakuna msimu ambao amecheza kama alivyocheza msimu uliopita.
Hakuna msimu ambao amecheza performance yake.
Kama alivyocheza msimu uliopita. Hakuna msimu ambao amekuwa na performance chini ya msimu uliopita.
Uliopita.
Kwa maana kila msimu anakuwa na performance ya juu zaidi. Tumeona alivyotoka Singida kuja Yanga mpaka tunapozungumza sasa hajashuka. Na leo tunapozungumza ndio kiungo bora kwenye ligi yetu. Anaongoza kwa magoli, kwa assist. Masteka wetu wote hao wameshinda kumfikia kwa magoli pale.
Wenye kazi yao ya kufunga.
Yaani wenye kazi yao sikuna Depu. Kazi yake Depu sikufunga.
Kuna mwalimu.
Sikuna Dube. Dube sinabidi afunge. Sasa Fei anafunga kuliko Dube na nani?
Na mwalimu.
Nani mwingine useka wetu huyu? Na Depu. Kwa nini mtu usimpe credit kubwa?
Hivi kwa Feisal Salum Feitoto, pengine uongozi wa Simba ni mara mia kuwa na Fei mmoja kuliko kuwa na wachezaji wa kigeni watatu.
Unajua binafsi wachezaji wa kigeni kuna namna wana wazidi wachezaji wa ndani vitu vingi sana. Wachezaji wa ndani wanakuwa na uwezo mkubwa sana, lakini IQ ya mchezaji ndio kitu bora zaidi. Mchezaji wa kigeni anajua kwamba bwana, labda mimi muda huu nicheze vipi, niishi maisha aina gani, mazoezi kwenye kazi yanaga. Lakini wengi waga wanaweza kujilinda brandi zao na hata kulinda pia viwango vyao. Kofei ni kama international player. Na ndio maana mimi kuniambia bwana tukitaji international player, huwezi kuniambia, huwezi kuacha kumuita Fei international player.
Ni international player.
Of course. Ukizungumzia wachezaji ambao nafikiri wana nidhamu ya mpira, Fei anaongoza. Sasa kwa mfano una Maxi Mpia Nzengeli. Mwangalie namna alivyokuja Yanga, performance yake ndani ya misimu miwili, angalia jinsi anavyocheza sasa. Maana yake kiwango kinafanyaje? Kinashuka ndani ya muda mchache.
Inashuka. Yeah.
Kina yani Kibangala walicheza vizuri lakini baadaye wana drop.
Wakati
Kina Juma Shabani baadaye wana drop. Tumeona pia watu kina Pacome Zouzoua wa mwaka jana sio mwaka huu. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wengi wana kitu cha kujifunza kwa Feitoto. Na ndio maana mimi kwenye ile ahadi ya Jeruti kutuletea mchezaji mmoja mkubwa, nilitamani sana tudondoshe Feitoto pale.
yeah. Kwenye ile ahadi ya Jailuti.
Yaani nilitamani alivyotamka tu ile ahadi yake, nilikuwa naomba Mungu atudondoshe Feitoto.
Yeah. Yeah. Amdondoshe pale mchezaji mnaompenda.
Pesa ulomchukua Neo Maema, ukamchukua Innocent Loemba, ungechanganya ile pesa ukawapelekea Azam FC na mshahara wa watu wawili ungeweka pamoja ukamtia Fei, usingeshindwa kumchukua Feitoto.
Yeah. Fei ni bora kuzidi hao wawili uliowataja.
Sio tu ni bora, yani hatuwezi pia kumlinganisha nao wawili. Ukimchukua Innocent Loemba ukamchukua na Neo Maema, ukiwakusanya hivi bado ni Fei huyu, ni Fei mmoja, kwa sababu ambacho anacho Maema Fei anacho, ambacho anacho Loemba Fei anacho, ila alichokuwa nacho Fei wale hawana.
Fei mmoja. Wale hawana. Kawazidi.
Kawazidi kila kitu. Ule udambu udambu wa Maema ule, Fei kuna kitu afanye? Kutia watu matope, kumtia mdodari afanye?
Anapiga sana dari.
Kuzunguka na mali katikati ya zunguki, pasi zile, migoli ya hatari.
Azunguka.
Lakini wale ile pako kaba pia wale hawana. Kwa kuna muda kuliko kuchukua wachezaji sita, hebu ile bajeti yako itenge, chukua mchezaji huyu mmoja tu
Mmoja. Awe ni klasi ya juu.
awe ni klasi ya juu. Na ndio maana umeona kwa mfano kama Simba kwenye hii idara ya habari tulichukua mtu huyu mmoja, kwamba huyu mtu mmoja tuliamini anatosha na kweli ametosha.
Mmoja.
Simuona Yanga kuna Priva pale, Wamejazana vijana kibao pale. Ukienda Azam kuna Zaka na nani na dogo yule Ibwe.
Naibu.
Kwa kuna muda ni bora na mtu huyu ambaye kazi yake anaifanya ipasavyo.
Mtu mmoja.
Mpira wa kisasa unaonekana tofauti na mpira wa zamani unahadisiwa.
Sasa hivi watu wanauona mpira unatembea.
Faida namba moja ya Feitoto, ashajenga brand ndani ya nchi. Ukimsajili Fei kwenye swala la jezi, tayari mauzo yako yatakuwa juu.
Kwa hiyo ile namba 6 ya Feisal Salum ya Azam, Young Africans na Simba itakuwa ni namba 6 ya sehemu tatu tofauti. Simba Sport Club kwa namna jezi ile itakuwa ina thamani kubwa zaidi.
Na kama akija Simba Feitoto akicheza misimu miwili kwa kiwango kile kile au zaidi ya kile, jezi inastaafishwa ile.
Ya namba 6 mnaisafisha hii.
Unatundika juu pale alafu unapoa.
Mnatulia.
Kijana wa Kitanzania amefanya mambo ambayo wageni wanashindwa kufanya. Timu anazocheza Feitoto hazina shukrani na haziwezi kumbrand mchezaji. Sawa? Yaani hizi timu ambazo wanacheza Fei kumbrand mchezaji haziwezi. Sikacheza Yanga, ameimba kimataifa.
Yeah. Fine.
Fei alicheza kwa kiwango kikubwa kuliko nani? Kuliko Chama. Sawa? Lakini Fei mpaka leo ajenda nje yuko hapa ndani. Maana yake ile brandi yao kule ni ndogo. Fei anakuja kucheza Simba, kwanza Simba inafuatiliwa Afrika. Kwa kishamtia pale labda tumeishia semi final ya Champions League.
Yeah.
Kati ya chuma zake 6, na 4 assist zake labda 4.
Kwenye magoli 10 kahusika pale. Msimu ukiisha National unakaa nao mezani, unaongea nao biashara.
Bana wanataka mali.
Bwana kijana ukipemba vipi tunachukua. Lakini mpira wa kibongo bado mimi nasema kitu kimoja. Bado hatufocus zaidi na pitch. Tuna focus na mambo mengi ya nje ya kiwanja
Mambo ya nje ya uwanja ni mengi sana.
kuliko mambo ambayo yako ndani ya pitch. Ndio maana leo swala la Ahmed Ally limekuwa ni gumzo kubwa mtandaoni. Swala la basi la Simba ni gumzo kubwa mtandaoni. Na ndio maana Simba na Yanga zinaishi kwa ahadi. Huyu Jayrutty anatakiwa aheshimiwe. Ameweka ahadi ya mchezaji kanunua.
Katimiza ahadi aliyoweka.
Sawa, ameweka ahadi ya basi chuma kishashuka nani bandarini. Sasa hivi chuma kinabandikwa mabango.
Kinakula stika za Simba.
Magoli ya Chama. Sawa. Lakini ukizungumzia viongozi walioahidi ahadi na kutimiza kwenye mpira wetu, inawezekana Jayrutty ikawa ni kiongozi ambaye kwa 100% ametimiza ahadi zake kwa wakati.
Kwa wakati.
Tukienda Yanga, tuliambiwa ndani ya msimu wa kwanza Yanga anamiliki uwanja wa mazoezi. Sasa niambie uwanja wa mazoezi wa Yanga uko wapi?
Sikuwa Victown
Ule ni uwanja wa Yanga. Alivyosema uwanja ukuwepo.
na ulikuwepo.
Kwa nini aliahidi?
Labda itakuwa wameununua ule uwanja.
Yaani Yanga ni uwanja sitangaze. Hersi anatuambia mimi ndani ya awamu yangu ya kwanza miaka 4 hii nafanyaje? Nitawapa Yanga kiwanja cha mazoezi. Sawa. Muda wake si umeisha?
Lake umeisha.
Si ndio hivyo? Ina maana kama ligi singechelewa kuisha, Hersi asingekuwa rais wa Yanga saizi. Ingekuwa tayari wanafanyaje? Wanafanya uchaguzi.
Fanya uchaguzi mwingine.
Kwa sababu Yanga walikuwa kwamba akili hawana. Wameitwa Jangwani tena pana yule Mwarabu tena. Mwarabu nani Wagoba yule. Bwana mimi kesho najenga uwanja hapa. Kama Yanga ningeona wana akili, achana kina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga, kina Fama Mshairi, kina nani?
Zoezi linaanza.
Kwa sababu wale wanaishi kutegemea Yanga. Pasenti za kina GSM, kina Hersi ndo maisha yao. Je, nyinyi Yanga wa nchi nzima mnakosa akili kwamba leo tunaambiwa kesho ujenzi uwanja unaanza, wakati huo tuna ahadi ya uwanja wa mazoezi ndani ya miaka 4 imeisha, hatujaona wala hatujasikia chochote.
Anza.
Leo jamaa muda wake umeisha, tunaambiwa tuna uwanja. Kwa nini?
Uwanja kesho.
Leo karibuni mwezi ushapita. Siku ya Idi watu walikuwa wanauza mbuzi kwenye ule uwanja.
Ulikuwa unauzia mbuzi.
Mbuzi wameuzwa pale siku ya Idi ile.
Ili ya kuchinja hiyo.
Maana pale ni Jangwani, Jangwani la kila mtu. Sasa nikawa nawaza kwamba sawa, tunaambiwa Yanga ina wasomi, Yanga ni timu ya wananchi, sikatai. Lakini ile akili ndogo ya kumwambia Hersi Saidi kwamba bwana wewe Msomali, imekuwaje tuambia ndani ya miaka 4 utatujengea uwanja wa mazoezi? Lakini leo hii tunaenda kwenye mkutano mkuu mwezi wa 6 ligi ikiisha kufanya uchaguzi tena nikupe awamu nyingine ya pili, uwanja wa mazoezi bado hujatupa, na ukatupa na ahadi nyingine tena ya kwamba utatujengea tena uwanja wa mechi.
Uwanja wa mechi.
Sawa. Sasa kwa nini usinge tukabidhi uwanja wa mazoezi
Kwanza tuone
halafu tukabidhi tena uwanja wa mechi?
wa mechi.
Sawa. Lakini kama haitoshi pale tumejisahau Jangwani. Baada ya kupita wiki moja, huyu jamaa katubana ndani ya wiki moja kesho ujenzi uwanja unaanza. Kwa nini ilipopita wiki moja watu wasiende kuhoji?
Kwa nini uwanja hujaanza kujengwa?
Halafu baadaye msemaji wa Yanga Ally Kamwe akitoka na mnamba miguu Hersi, anamnamba miguu nani GSM, anachukua vijana wake Yanga on fire, kina Godi Yanga kina nani, anawaita, anadanganya na Yanga wenzao, wanalambana miguu. Baadaye swala limefanyaje? Limepita.
Limepita.
Maana yake ni nini? Leo usishapita mwezi toka alivyoahidiwa kujenga uwanja. Utapita mwaka, miaka minne, miaka mpaka miaka hii minne.
Minne tena.
Miaka minne kisha mtoto wa GSM ashakuwa mtu mzima. Sawa, anaambia bwana wewe kagombea urais wapi? Yanga.
Yanga.
Kwa tayari timu ishakuwa ni ya nani? Ni ya GSM.
Wanaanza kuilisisha sasa timu.
Mdogo mdogo timu, kwani usimfanyakazi wa GSM yule? Bosi nani?
CGSM.
Bosi GSM, mfanyakazi wake ni rais ndani ya Yanga. Jezi wanauza wao, Yanga anapata 1500 ya mchongo. Kile Ijumaa anapata biriani Jangwani pale. Sasa mpira huu huwezi kwenda mbali. Kwanza kuwa na mashabiki imara ambao wanajielewa. Cha pili, tengeneza mashabiki ambao mpira kwao ni starehe, sio ajira.
Mpira kwa ni starehe, sio ajira. Ukiona maana kuna mashabiki wamegeuza mpira kuwa ajira.
Mpira wa Tanzania ndio mpira pekee mashabiki wake Wanaamini mpira ni ajira.
Ah.
Mtu anatoka Dar kwenda Kigoma kuangalia mpira ana 10,000 mfukoni.
Mm.
Sawa? Yaani kila kitu, bili zote anategemea watu wakamlipie.
Mm. Ah, hawezi kulipiwa.
Hivyo ndivyo mpira wa Tanzania unavyoendeshwa. Kujenga mashabiki ambao mpira kwao ni starehe. Maana yake watakuwa wanagharamikia mpira, wanatoa pesa zao. Lakini mashabiki ambao wanapata ya time sasa hivi wengi, mpira kwao ni ajira.
Ah. Ndio maana propaganda zimekuwa nyingi.
Na ndio maana sasa nikupe siri moja sasa.
Eh.
Juzi watoto si wameenda kucheza mpira nani Morocco?
Mm.
Sawa.
Mm.
Mimi na tuliongea kabla hawajaenda.
Kabla hajaenda.
Nilikuambia tushafika hapa siasa itaingia.
Lazima watu waanze kupeleka.
Kisugu anaenda kushangilia watoto.
Eh.
Hakuna hata sehemu hii.
Mmoja.
Nimemsikia akiwazungumzia watoto wakati anaenda.
Mm.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais.
Eh.
Sasa yeye anacheza kule.
Mm.
Lakini Dr. Mohamed Hamisi kila anaposimama nani Tanzania yake anamtaja rais.
Mm. Mm.
Sawa.
Kila anakosimama.
Sasa maana yake mashabiki hawa kila wanapopata nafasi ya kuzungumza wanatengeneza mifumo ya kula, sio mifumo halisi wa football.
Wategeza wapate chochote kitu.
Sasa ili uwe na mpira bora, uwe na vilabu bora, sawa, kwanza lazima mashabiki wako uwaondoe kwenye hii dhana ya kwamba sisi tunawalinda nyie. Ikitokea unataka uende Kigoma kuangalia mpira, gharamikia. Basi 80,000 labda nauli. Andaa pesa yako ya nauli na pesa yako ya kula.
Mm.
Na hii michango mitandaoni kuhusu mambo ya mpira, piga marufuku, hakuna kuchangisha mchango wote kupitia brandi ya timu.
Ya timu.
Sawa. Lakini ukishatoka hapo sasa, shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba au wa Yanga wawekee kadi kwamba kila mwaka kila mwanachama anatakiwa kuwa hai alipie.
Kadi yake.
Ndani ya miaka miwili hujalipia unakatwa.
Mm.
Matawi yawekee ada za kulipia.
Mm.
Ile dhana kwamba labda matawi ni vijiwe vya kamati za ufundi, futa.
Mm.
Sio mpira ukue.
Mm.
National Ahly anasajili wanachama kwenye ule ukanda wa Kiarabu, anda nini Afrika nini ile.
Right.
Ukanda mzima wa Kiarabu ule. Ukienda Algeria ana wanachama, Morocco ana wanachama, Tunisia ana wanachama. Ana wanachama mpaka watoto. Mtoto mdogo chini ya miaka 18 analipia kadi yake ya wanachama kwa pesa Kitanzania ambayo ni kama 160,000.
Mm.
Yaani pesa analipia kwa mwaka mtoto.
160,000.
Inawezekana pia ikawa ni zaidi nafikiri.
Mm.
160,000 kuendelea. Mtoto mdogo. Ile timu ina hospitali. Wanachama wake wa kiume wanaenda wanafanyaje? Wanatibiwa pale.
Jua pale.
Na ndio maana leo National ana ndege. Sasa hivi anafanya kufuru uwanja anaojenga National, Afrika hakuna.
Uwanja wa kimataifa.
Lakini kama itoshi, anasajili wachezaji wa viwango vikubwa na makocha wa viwango. Sio kama ana kisima cha mafuta yule National.
Mm.
Ana wanachama na mashabiki bora. Kwa hata sisi Tanzania tuwajenge mashabiki washalemaa.
Mm.
Tuwajenge kwa kuwalazimisha kwamba mpira ni starehe na starehe ni gharama.
Lazima igharamiwe.
Gharamikia starehe kwa sababu unatengeneza jezi. Sawa. Ukishatengeneza jezi unategemea uuze. Maana yake ukitegemea kuwa na mashabiki ambao wanategemea wafadhili. Jezi imetoka, mtu anategemea, anapiga simu kwamba bwana bwana jezi tatu sijui ngapi, anapewa jezi bure. Ananunuliwa jezi bure. Kuna siku watu wakuania watu jezi itakuwa hakuna. Utatengeneza jezi washindwa kuuza jezi. Ikiwa tunaelekea kimataifa, tunainua mpira wetu, tuanze kuwajenga mashabiki mapema.
Mashabiki wetu ndani.
Hawa mashabiki wetu wa ndani kwamba mpira ni starehe, kwa sababu mpira ni hisia zinazoumiza. Sawa? Itafikia hatua shabiki usipompa pesa, timu ikifungwa atashangilia.
Tafurahia.
Kwa sababu mapenzi na mpira ataisha, itabaki tamaa. Tumeona juzi wanachambuana mtandaoni kwa sababu ya pesa. Mjenge shabiki wako awe na hisia, aupende mchezo wa mpira, au gharamikie. Hata siku timu inapoteza anakuwa na uchungu. Kwa sababu anapoteza nini? Muda na pesa zake.
Na pesa zake.
Ikitokea hujamgharamikia ukapigwa 5, anafanyaje?
Eh. Machungu haya.
Atakuzomea pia. Kwa hiyo tujenge mpira wetu kwa misingi ambayo wenzetu duniani wanajenga. Nikianza na Yanga, viongozi kwenye kitengo cha habari cha Yanga kutembea kuchikachika na mashabiki muda wote, nafikiri ule ni utoto kwamba Ally Kamwe na kina Godi Yanga, kina Fama, kina nani, yani muda mwingi wapo wote wanacheka wanafurahi. Wao wanaona kama ni sawa, lakini tayari Ule ni utoto, kwamba tayari management ya klabu haiheshimiki mtaani. Gode anamtania Ally Kamwe. Ally Kamwe anamtania Hersi.
Wataniana.
Tayari ule ni uhuni ujue kwenye taasisi yule. Na ndio maana hata yule rais pia akili yake ameshindwa kufocus na mambo ya msingi, anafocus na utani. Si alienda kwa duniani FIFA kwenye mkutano nani, maendeleo ya mpira nani, Uswizi sio wapi.
Uswizi ilikuwa.
Ameenda anaenda comedy, anachukua clip ya Simba.
Ile ya tano.
Watu wanazozana, yule muhindi yule alozua gumzo. Watu wanagombana, anaonyesha wazungu kule. Maana kwa kila kawaida yule muhindi hana impact na mpira wa Tanzania. Ni muuni mmoja tu ambaye kila mtu inabidi amlaani na amkatae.
Muhindi yule. Mnamkataa tena muhindi?
Wewe mtu mwenye kiti mama anadai receipt ya gari. Yaani ana akili timamu yule muhindi yule. Anadai akili ya nani nini ile, anadai kadi za gari aonyeshwe.
Skadi.
Hapo hapo akitoka anakuambia watu hawana ajira. Muhindi unafanya kazi gani? Kuuza nguo za watoto? Ni raia wa wapi?
Si yule unamwona muhindi yule?
Ni muhindi. Hata Simba na muhindi wapi na wapi?
Si kwani mo?
Muhindi anaenda akawekeze, most tajiri. Tajiri anaga nchi anaga kabila. Sasa huyu muhindi yeye si ana hela, anataka kadi, yeye si muhindi, wewe si ana hela. Muhindi mwenzake Simba kajenga uwanja Bunju. Yeye amwambie Jeruti, bwana hilo basi wewe litoe liache. Sawa. Na mimi naleta basi langu hapa.
Shughuli itakuwa imeishia hapo.
Kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukamkamata mtu kamtia hata ndani, baadaye klabu ikaonekana bwana hii klabu inaonea watu. Yule muhindi kaongea ushuzi mtupu. Yaani mambo yote aliyoongea ni upumbavu. Sawa.
Hamna point.
Sasa kaongea point gani? Alafu sasa nilipomwona waajabu muhindi anashinikiza kabisa. Sasa tumuulize muhindi, kwa mwaka analipia shilingi ngapi kadi yake?
Kadi ya wanachama.
Ningemuona ni mtu muungwana, ni mtu ambaye ana akili, angetoa ile kadi yake ya wanachama, sawa. Halafu akatuambia ameingia Simba mwaka gani, kwenye miaka aliyoingia Simba angeorodhesha vitu vyote ambavyo kaichangia Simba. Je, Rudi sikaja Simba mwaka jana? Sikasajili wachezaji? Katupa mabia hela? Sawa. Chuma sishashuka? Yeye atuambie muhindi gharama zote alizotumia kwa ajili ya Simba, kuanzia jezi ambazo ashikuvaa za Simba. Kama nafika 200,000, aje mimi nimrudishie hapa hela.
Yule muhindi afike hata 200,000 jezi na kila kitu cha Simba, tiketi za kuingia uwanjani.
Yaani kila kitu kuhusu Simba ambacho ashiki kugharamikia. Sawa. Kwanza atoe kadi, akija na kadi mimi anipigie hesabu vitu vyote.